Yesu asifiwe.
Amen.
Hata mimi nashukuru wiki imenipeleka mzuri. Nimeona ulinzi wake, nimeona utukufu wake, na tunasema ni asante. Kwa hivyo asubuhi ya leo nilikuwa tunaendelea na ile mafundisho yetu ya last week. Kwanza theme ni building on a strong foundation. Tukapata ya kwamba building on a strong foundation, maturity inahitajika, growth inahitajika, we must grow, we need to grow. Na tukaona tabia ya wale ambao wameshindwa kukua, wale ambao wamekataa kuongozwa na Roho Mtakatifu, wanaongozwa na mwili. Tukaona hata vitu kubwa ambayo inafanya Mkristo hakuwezi kuwa ni kuongozwa na mwili, na hao watu tunaita ni carnal men. Na tukaona tabia ya carnal men, tabia moja ya carnal men, ukiangalia definition yake, tukaona ya kwamba is a person who received Jesus as his savior but not as his Lord. Because if you receive Jesus as your Lord, it means Jesus will rule over your life. The Lord to you is somebody who rules the way you live. He rules the way you walk, the way you talk, and the way you do your things. So tukapata saidie mic kidogo, please. Tukapata ya kwamba these carnal men are controlled by the flesh. The moment you allow the flesh to control you, you will be a carnal man. And this carnal man, carnality exposes.